Kama mnavyokumbuka, jeshi la polisi katika mkoa wa Pwani liko katika harakati za kudhibiti uingizwaji wa bidhaa zisizolipiwa ushuru, wakwepa kodi, wanaotunyima barabara, wanaotunyima madawa ya hospitali na kadhalika. Lakini kwa kufanya hivyo, hatuko peke yetu, tuko na wananchi wanaotupenda. Taarifa za siri kutoka kwa Watanzania wanaotupenda kwamba kuna basi namba T 891 CAW Scania basi hii ya kampuni ya Smart, mali ya Bwana Nuru Jumbe, ikitokea Mombasa kupitia Tanga kuelekea Dar es Salaam alfajiri hiyo, kwamba itakuwa imebeba mzigo uliokwepa kodi ikipelekwa Dar es Salaam kwa ajili ya kuuzwa. Baada ya kuweka mtego, jeshi la polisi lilikamata gari hilo namba T 891 CAW Scania kampuni ya Smart mali ya Nuru Jumbe. Katika ukamataji huo tumekuta shehena ya mzigo, narudia, shehena ya mzigo usiolipiwa ushuru. Shehena ya mzigo huo huko kwenye buti na ndani ya basi. Ndani ya basi kulikuwa na watu takribani tisa tu, tisa tu, tisa tu. Na mimi narudia kwamba utapita, lakini hapa utazungushwa. Na mimi nasema utapita, lakini hapa utaumia sana.
Mtoto gani sasa?
La abiria. Basi ni la abiria. Niliamini kwamba Watanzania wenzangu waliokuwemo humu, wale tisa ninaowataja, wale tisa wale ambao nawashikilia hapo na dereva wake ambaye namshikilia, wangekuwa wa kwanza kunipigia simu mimi kwamba ni nini kilichojiri, lakini wote wamekuwa ni wahalifu. Mimi namhesabu Bwana Shabani Mbwana, dereva huyu yuko hapo, njoo hapa huyu tumiwa wa kwanza, kwa sababu ndiye ana sasa, kupitia kwake nitawapata wote waliokuwa wanaleta huu mzigo bila kulipia ushuru. Na kazi hii siko peke yangu, niko na wenzangu wa TRA kuhakikisha kwamba mapato yanaingizwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ushuru unalipwa, basi ni la abiria, lakini limebeba mzigo. Uchunguzi wetu tutachukua hatua kali sana, kali sana. Na mimi namuomba huyu, wakati nachukua hizo hatua kali, nitamuomba ageuze jiwe liwe mkate. Huyu atageuza jiwe kuwa mkate huyu, maana yake jiwe huyu. Kwa maana nyingine, niwatakeni sasa, ndugu waandishi wa habari, muambie kwamba unapofika mkoa wa Pwani ukiwa na kitu ndicho kisicho halali katika gari lako, tafadhali utupigie simu. Namba zetu ziko halali kabisa, ziko hadharani kabisa. Namba ya kamanda wa polisi wa mkoa wa Pwani.
Wako afu.
Jina langu naitwa Shabani Mbwana, mimi ndo dereva wa basi hili hapa. Mizigo yetu tunatoka nao Mombasa kupitia boda ya Bagamoyo, Tanga kwenda Dar es Salaam. Mizigo hii imelipiwa ushuru, labda tu uchunguzi ukishapitishwa hapo ndio wenyewe watasema viongozi wa forodha kosa letu liko wapi, lakini sio kwamba tumepitia boda kuwa mzigo hujalipiwa ushuru. Ndio hivyo tu. Wao huwa wanatangulia na mabasi mengine.